Mtazamaji wa Global TV, ni siku ya jana majira ya saa 5 za usiku kwenda saa 6, eneo la airport hapa jijini Dodoma kumezuka moto mkubwa sana ambao umeweza kuteketeza nyumba nzima pamoja na mali zilizopo. Mbele yako hapa ni mmoja wa wapangaji ambao walikopo wapo hapa na wanafanya biashara. Kwanza kaka, pole sana.
Asante, asante sana.
Wewe ni mpangaji hapa unafanya biashara. Labda unafanya biashara gani huko?
Mimi niko kwenye huduma ya mazishi, majeneza, kuuza majeneza na kusafirisha.
Labda ungetuambia nini hasa kilitokea siku ya jana mpaka moto huu ukazuka?
Usiku kwenye saa 5 hivi na dakika fulani nilikuwa nyumbani Msalato, nikapigiwa simu na mlinzi wa jirani. Kwa sababu hapa kiukweli mimi sina mlinzi, majeneza sio vitu vinavyoibiwa, vina adui. Akaniambia kuna moshi unaonekana kwenye nyumba kwa babu. Nikamwambia kwa babu hapa? Akaniambia huko ndani kwa babu. Nikamwambia basi ingia waambie kama unaona ni moshi ambao sio wa kawaida. Akaniambia kumefungwa. Nikamwambia piga kelele, piga ukunga au filimbi sunawe bwana, nilishakupaga ile. Akaniambia haya. Basi na mimi nikachukua hatua kutoka Msalato kuja kwa gari. Nikakuta moto na kuna kijana msaidizi wangu ndio nilikuwa nimemjulisha kwamba naye aje kuja kufungua. Basi akaweza kufika kwa sababu yuko mjini hapa hapa airport. Kwa hiyo akafungua, ndio tukashirikiana kuokoa vile tulivyoviweza, majeneza machache, ila vitu vingi vimeteketea kwa moto.
Kwa hiyo sehemu kubwa wewe unafanya biashara ya majeneza.
Ndio mimi ni biashara ya majeneza nafanya.
Wewe kwa haraka haraka ukiangalia labda hasara ambayo umeipata ni kiasi gani mpaka sasa hivi?
Kwa hasara kuna vitu vinaitwa hendo, yani zile urembo, mapambo ya kwenye majeneza. Tulikuwa tumeagiza mzigo mkubwa kwa sababu hii kampuni inashirikiana na nyingine iliyoko Moshi, Arusha. Kwa pamoja sasa ulikuwa umeagizwa mzigo ili tusambaziane, ulikuwa una karibu milioni 56. Ndio.
Kwa haraka haraka hiyo.
Hiyo ni kwa hizo ni hendo peke yake. Sasa bado kuna majeneza, kuna furniture nyingine, kuna mashine za serikali hizi za nani, za DT, AFD, vitu vingine taendelea kukumbuka tu.
Sahihi.
Na pia kwa bahati mbaya sana document pia kulikuwa kuna kadi 3 za gari, kuna viwanja ambao na kipindi cha urasimishaji hichi navyo vimeteketea ndani huko.
Labda mpaka sasa hivi chanzo cha moto mmeweza kugundua ni kitu gani?
Nimeongea na dada mmoja ambaye ni mmoja wa wenye nyumba ambaye ni mjukuu. Nilivyomuuliza ilikuwaje, akasema alitoka kazini kwenye saa 4 akaingia, kisha akamfungulia ndugu yake, kaka yake, naye akaingia. Sasa akasema huyo kakake akatoka, akasema chumbani kwangu kuna moto. Yeye alivyokwenda akakuta kweli kuna moto. Nikamwambia lakini si unamjua Mohamed hali yake, kwa sababu ana matatizo ya afya ya akili na anavuta. Nikamwambia ukafanyaje? Akasema sasa basi nilivyoona moto vile ndio kutoka nje kupiga makelele ndio watu wakaanza kuja.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi sina hasa chanzo kwa kuweza kusema ni kitu fulani kilichosababisha. Ni huyu Fatuma aliniambia kwamba Mohamed alisema chumbani kwake kitanda kinaungua moto. Sasa alipomwambia vile, kwa sababu anamjua akafikiri labda ni si kweli, kitu cha kweli. Lakini alipoona alimsisitiza anataka kukimbia kwenda kuangalia kweli, akakutana na moshi na moto kweli.
labda kwa janga hili ambalo limekutokea sasa, unajua kila janga linapotokea huwa tunatafuta solution. Labda kwa upande wa serikali unafikiri mambo gani yafanyike sasa ili kuzuia majanga mengine yakitokea, na hasa yakitokea kama hivi muweze kuokoa baadhi ya vitu?
Namna kwa upande wa serikali kitu cha kufanya miundombinu, kwa sababu hapa mtaani kwetu kuna ujengaji horera sana umefanyika. Mnaweza hata mkaona huko paka open spaces zimefungwa, vichochoro vimefungwa, havijaachwa distance. Yaani ikitokea janga hili inakuwa rahisi sana kuambukiziana kwenda kwenye jengo lingine, kwa sababu kama hili la kwetu hivi lilivyotokea katikati hapa tuko na guest ya holiday, kwa hiyo hakuna hiyo mazagazaga, mapipira chakavu, manini machakavu, pamebaki wazi. Hiyo guest nayo isingeathirika chochote, yaani tungebaki tu kwenye jengo moja, ilo kwingine kungepata shida, lakini hapa ingebaki ni hapo kungebaki salama. Sasa hivyo ni vitu vya serikali kuangalia na kikosi cha fire brigade. Mpaka nafika lilikuwa gari moja ambalo tena nilikuta nalo sijui mafuta yake maji nayo ni haba. Mpaka liondoke ndo tukaanza kuwashauri, jamani, siku nayo mengine hapa jirani kabisa hapa ya nani Airport, uwanja wa ndege. Vipi? Wakasema haya magari kutoka kwake ni mpaka mkurugenzi. Nikamwambia sasa mkurugenzi, kwani kama una mawasiliano naye si muendee direct? Maana unasema ukianza kufuata ngazi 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 itamaliza mwezi. Tafuteni utaratibu, yani sasa nayo pia iboreshwe kwamba linapotokea janga kila chombo kinachohusika na kuweza kuokoa kiingie kwenye action, kiingie kwenye uokozi.
Kwa hiyo jana usiku ilitokea changamoto, magari ya fire ya kiwanja cha ndege yalishindwa kufika hapa.
Hayakufika kwa wakati. Yani alifika baada nani imeisha kabisa. Imeshateketea jengo hili. Kwa hiyo likaja, na lilivyokuja kwa kweli lilikuwa lina maji mazuri, maji yana uwezo mkubwa, yana pressure, lakini late. Naamini lingefika kwa wakati, tungeweza kuokoa vitu vingi zaidi.
Asante sana.
Ndio, asante.
Huyu ndo shuhuda na ni mhusika wa jengo hili. Labda ungeanza majina yako mawili, unaitwa nani?
Naitwa Fatma Haji, ni mtoto wa mjukuu wa mwenye nyumba.
Pole sana.
Asante.
Hebu tueleze hali halisi ambavyo ilikuwa jana mpaka moto huu ukazuka.
Moto ulizuka mida ya saa 4, mi nilikuwa sipo, ila nimekuta kuna viashiria vya moshi. Nikauliza, maana kulikuwa kuna binti wa miaka 16 ndani na mtoto wa miaka 4 ndani. Niliwakuta wamelala. Nikauliza vipi, mmewasha nini? Wakasema hatujui, labda nje huko wanachoma taka. Basi mimi sikufuatilia tena, nikaingia ndani kufanyaje, kulala. Nilipoingia kulala, baadaye akaja, maana tunaishi na kaka zangu. Wakawa wamekuja, akagonga wa kwanza, nikamfungulia akaingia chumbani kwake. Hatujui lolote. Wa pili akaja pia nikagonga, ile wa pili anaingia chumbani kwake, maana chumba chake ni cha nyuma huku. Na moto ulipotokea ni umetokea nyuma. Alivyoingia sasa tunashangaa mtu anatoka huku kwa kishindo. Tukasema nini hichi, tutoke tuangalie. Mdogo wangu wa kiume akatoka kuangalia. Alipotoka kuangalia, yule mwenzake akamwambia kuna moto unawaka humo ndani. Yule akatoka nje, na huyu ndio kuja kutugongea sisi kuamka kutoka nje. Muda huo tayari nyumba huko pameshawaka moto, chumba kimeshaweka giza jekundu. Tukatoka nje kwa ajili ya kufanyaje, kujiokoa sisi wenyewe pia na kuita msaada.
Labda katika janga hili lilotokea mmefanikiwa kuokoa vitu vingapi?
Hapana, hatujafanikiwa kuokoa chochote isipokuwa kulikuwa kuna watoto wawili ndani ndio wenyewe tuliowaokoa, maana walikuwa wameshavuta moshi.
Na baada ya kuwa mmetokea moto umetokea, zimamoto, labda msaada ambao mliopata hapa kwa masuala ya zimamoto ilikuwaje?
Zimamoto tulipiga kati muda huo chumba ndo kimoja kimeanza kuungua. Lilifika, yani alikufika kwa wakati, limechelewa kufika, nyumba ikawa inaendelea kushika. Baadaye walikuja na maji machache, wamezima maji yakafanyaje, maji yakaisha. Yalipoisha wakawa wamefuata maji mengine, moto huko unaendelea kuteketea na nyumba yote ikaungua. Lakini lilikuja pia jengine linakuja kumaliza, nyumba imeshaisha.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, kwenye kila tukio kumekuwa kuna changamoto. Ili tukio la moto hapa limeleta changamoto nyingi, kiasi kwamba wakazi wa nyumba nyingine wamejikuta kwenye jambo hili. Na tupo na mama yetu kwanza. Mama, shikamoo.
Marahaba bwanangu.
Kwa faida ya watazamaji, labda tufahamu jina lako, majina yako.
Naitwa Zainabu Mwaya.
Pole kwanza sana.
Asante, nashukuru.
Tumeingia kwenye nyumba yako tumeona na wewe umeivuruga sana. Ni kwa nini hasa umeivuruga?
Jana usiku kwenye muda wa saa 4 na hivi umetokea ajali ya moto kwenye nyumba ya tatu hapo. Sasa baada na nyumba ya pili tena ikashika hapo gesti. Basi tukapata ushauri, na kwa sababu askari walikuwepo na nini kwamba na sisi tusalimishe vitu vyetu, kabidi tutoe vitu vyote nje.
Ndio maana hali hii imetokea.
Ndio maana hali hii imetokea hivi.
Vipi usalama wenu sasa wa vitu vyenu ambavyo mmevitoa jana? Maana yake kwenye tatizo lolote kuna wengine wanaanza kufanya uhalifu. Vipi hali hiyo imetokea, labda kuibiwa na vitu kama hivyo?
Swala la uhalifu lilikuwepo, lakini tunashukuru baada ya askari kuja wamedhibiti hiyo hali, na sisi wenyewe tulikuwa tuko vizuri katika kulinda mali zetu.
Kwa hiyo kuna vitu vichache umepoteza.
Vipo vilivyopotea. Kwa mfano wakati wanatoa wako vijana ambao kuwa hatuwafahamu, sio wa mtaani. Kwa hiyo akikuta pochi lazima aisache, aiache hapo hapo.
Kwa hiyo uliibiwa.
Kwa kweli niliibiwa pesa zaidi na vitu vidogo vinavyoweza kuingia mkononi.
Umeibiwa pesa au shilingi ngapi?
Na uzuri baada ya hapo tulimpata nani hii mtu mmoja ambaye kuwa anasaidia kuokoa, alitoka na pochi yangu, Tukatoka hapo nje tukaongea na askari wakadhibitisha, akaambiwa toa ulichochukua kwa huyu mama, akatoa pochi. Ndio.